Na mtazamaji, na kwa taarifa nyingine ni kwamba gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza ametia sahihi bajeti ya shilingi bilioni 11.8 siku chache tu baada ya kutimuliwa kwake mamlakani na bunge la Seneti, huku mahakama kuu ikipinga kubanduliwa ofisini kwa gavana huyo wa Meru. Ila katika taarifa yake Mwangaza ameonekana wazi kuwapiga vijembe madiwani walioondoa baadhi ya vipengee katika mswada huo. Je, anatangaza vita zaidi? John Macharia na taarifa hiyo kwa kina.
Hata baada ya gavana wa Meru Kawira Mwangaza kubanduliwa mamlakani na bunge la kaunti ya Meru pamoja na lile la Seneti, gavana huyo ameonekana kupigania kiti hicho cha ugavana kwa kuchangamkia masuala ya uongozi, ijapo wengi walitarajia kwamba atacheza chini na kusubiri mapambano kati yake na bunge lake kukamilika katika mahakama ya juu.
Endelea kusongana ama kuvutana hakuna manufaa kwa mwananchi. Tumeona ni vyema tuipitishe, maana tuko pia na nafasi ya supplementary budget. Kama kuna issues tunaweza rekebisha, na zingine ambazo hatutaweza kurekebisha, we shall still do some more work coming years.
Hapo awali gavana Kawira Mwangaza alikuwa amedinda kutia sahihi bajeti ya kaunti ya Meru ya mwaka wa kifedha wa 2024 hadi 25 baada ya kutofautiana na bunge lake la kaunti kuhusu ugavi wa fedha hizo. Hii leo alisema kwa kinaya kwamba bajeti ya shilingi bilioni 11.8 aliyotia sahihi ni kinyume cha kuwafaidi wana Meru na kwamba pesa hizo ni mnofu wa madiwani wa Meru watakaojinufaisha watakavyo.
Wamechukua pesa zingine more than 35 million ikapelekwa kwa mortgage na mambo ya kununua magari. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu maana ma MCA watapata manyumba mazuri sana na pia watanunua magari, na hiyo tunamshukuru Mungu, lakini bado wajane na wale wazee na wale watu wa PWD wataendelea kuumia, lakini hatuna la kufanya, maana tukiendelea kuvutana hatutapata maendeleo. Tumesema tukubali tu shingo upande, maana tunahitaji maendeleo mashinani.
Akizungumza baada ya kutia sahihi mswada huo wa fedha, Gavana Kawira Mwangaza amewashutumu madiwani wake kwa kupunguza bajeti ya afisi yake, kikuu zaidi ikiwa ni kupunguzwa kwa bajeti yake ya mafuta kutoka shilingi milioni 10 hadi 3.
Challenges ambazo zimetokea kwa hii budget ama mambo ambayo hatujakubaliana sana, kama vile kutoa pesa kwa ofisi ya gavana ambayo ilikuwa zaidi ya milioni 10 last financial year, wamebakisha 3 million peke yake kwa ofisi yangu ya fuel, lakini nimesema nitatembea na hiyo pahali itakwama, nitachukua bodaboda na nitaingia kwa mashinani vizuri kuangalia watu wetu.
Aidha, gavana huyo anasema kwamba madiwani wake wametelekeza mipango mikuu ya maendeleo kinyume na mapenzi yake na kupelekea fedha nyingi katika mipango ya maendeleo isiyo ya dharura kwa wenyeji wa kaunti ya Meru. Hata hivyo, anasema ingawa ana uhakika kwamba bajeti hiyo itawafaidi madiwani waliomfurusha mamlakani, ametimiza wajibu wake.
Nimesign na kwa hivyo tunataka kungojea the next 2 weeks tutakuwa na pesa tuweze kulipa wafanyikazi wetu ambao hawajalipwa, tuweze kuweka magari yetu mafuta ambayo haina mafuta na mambo mengine ambayo ni ya kimaendeleo.
Je, Mwangaza amefungua ukurasa mwingine wa malumbano Meru? Macharia Mbugua, NTV.
Mwangaza sema mafuta pale tu yatakapoishia basi atajitosa kwenye pikipiki. Mtazamaji, una lipi la kusema kuhusiana na taarifa hiyo? Zungumza nami.